Wamesema wanataka kuanza kuchunguza maneno ya mauaji ambayo imekuwa Kenya for the past one year. Mumeona yeye ameshatetemeka. Siku moja amesema sasa anataka kucompensate wale watu ambao walikufa na wale familia ambazo zilipoteza wazazi, watoto wao. Sisi ile swali tunauliza William Ruto kwamba ni pesa ngapi inatosha kucompensate kuua mtoto wa mtu? Ni pesa ngapi? Sasa yeye anasema ati yako na pesa yetu ya serikali kucompensate hao watoto na hao hizo familia. Mimi nauliza William Ruto, utuambie leo kama ni milioni 2 utuambie, kama ni milioni 5 utuambie, kama ni milioni 10 utuambie. Sisi wa Kenya tunataka tuchange hiyo pesa, kama ni milioni 10 tukupatie wewe, mtoto wako akufe, tuone kama hiyo pesa inatosha kureplace mtoto wako. You must tell us how much is enough to take away a life of an innocent child. William Ruto, mambo ya compensation hiyo ni sarakasi, ni kwa sababu amesikia the United States of America wameanza kuchunguza hii maneno. Anataka kwenda kupatia hizo familia hizo pesa, ndio hizo familia zisiende kutoa ushuhuda kule Amerika. Na mimi nataka kuongea na familia ambazo zilipoteza watoto wao katika maandamano. I want to ask them that the only person who can compensate you is God. No human being can compensate the death of your child. Sisi tunajua mnapitia mambo mengi. Kuna wale vijana ambao walikuwa breadwinners katika hizo familia. Sisi tumepeana condition. Hauwezi sema hatuna form committee ya compensation, alafu kwa hiyo committee ni wewe na askari ambaye mliua hao watu, nyinyi ndio committee members. Tunasema kama tuna kamiti yoyote inaundwa, ni lazima tuweke watu wa Kenya National Human Rights Commission wakuwa wamekaa kwa hiyo committee. Ni lazima tuweke Transparency International wakuwa wamekaa kwa hiyo committee. Ni lazima representatives wa hao wale ambao walikufa wakuwe kwa hiyo committee. Hawezi tuambia ati wewe na yule CS wa Interior ati nyinyi ndio mkae mkuwe committee ya kucompensate watu. Na mimi niko na siri nataka kuibia hizo familia. Hii mambo ya compensation ni trap William Ruto anawekea. Anataka kucollect data so that a profile hizi familia ajue hizi ndio watu ambao wanalalamika Kenya hii. Sasa wakati USA wanataka kuita witnesses, atamaliza hizo familia kando kando. Pia alifanya mambo ya witnesses katika ICC. So usipeleke jina yako kwa haraka. You are being profiled.